Homa ya ini ni ugonjwa wa virusi unaotishia uhai wa mtu kwa kumwathiri ini lake. Inaelezwa kuwa homa hii ya ini inasababishwa na virusi ambao wanaweza kuishi nje ya mwili wa binadamu kwa muda wa siku 7 bila ya kufa, na ndani ya muda huo virusi hawa wanaweza kumwathiri mtu yeyote endapo watamwingia kwenye mwili wake. Baada ya virusi hawa kumwingia mtu huweza kugundulika ndani ya siku 30 hadi siku 60 baada ya kuambukizwa, na ugonjwa unaweza kusambazwa kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, kugusa damu iliyoambukizwa, kupitia ngono uzembe, pamoja na kuchangia vitu vyenye ncha kali. Tarehe 28 kila mwaka ni siku iliyoteuliwa na Shirika la Afya Duniani WHO kama siku ya homa ya ini, na lengo kuu la maadhimisho haya ni kuielimisha na kuikumbusha jamii kutambua athari za ugonjwa huu unavyoambukizwa na namna ya kujikinga na ugonjwa huu. Nimezungumza na Castor Munishi, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, yani MUHAS. Hapa anaelezea maana ya ugonjwa huu, chanzo chake pamoja na dalili zake.
Siku ya leo ningependa kukushirikisha elimu kuhusu ugonjwa wa homa ya ini. Homa ya ini kama jina linavyosema ni ugonjwa ambao unasababishwa na virusi vinavyoshambulia ini. Ugonjwa huu unaambukizwa kwa njia tofauti tofauti na unafanana maambukizi yake na jinsi ukimwi unavyoambukizwa, kwa sababu virusi hivi vina tabia zinazofanana na virusi vya ukimwi, vina uwezo wa kuishi katika unyevunyevu wa mwilini na damu. Kwa hiyo ugonjwa huu unaenezwa kwa wale ambao wana share sindano kama watumiaji wa dawa za kulevya au vitu vyovyote vyenye makali kwa njia ya ngono. Lakini ugonjwa huu ni hatari zaidi, kwani hata jasho ambalo lipo kwenye mwili linaweza likausambaza ugonjwa huu. Na ugonjwa huu una dalili tofauti tofauti ambazo ni kama homa, kama magonjwa mengine, ngozi kuwa ya njano na macho kuwa ya njano, na pia mkojo kuwa mweusi ambao ni dalili kubwa. Lakini pia dalili nyingine ni eneo la upande wa kulia juu ya tumbo, unaweza ukapata maumivu kwa sababu ni eneo ambalo ini lipo na inaonyesha limeshambuliwa. Ugonjwa huu katika nchi zinazoendelea ambazo zipo kusini mwa jangwa la Sahara ni ugonjwa ambao ni uko sana na unawapata watu wengi, japokuwa uelewa kuhusu ugonjwa huu ni mdogo. Kwa hiyo ni vyema watu tukatafuta maarifa kuhusu ugonjwa huu ili tuweze kujikinga.
Homa ya ini inatajwa kuwa ni ugonjwa hatari zaidi ya magonjwa mengine kama vile ukimwi. Ili kufahamu ukweli wa jambo hili, nimemtafuta Dionis Musa kutoka Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi MUHAS, na hapa anaeleza.
Pombe au madawa mengine ya afya. Anatakiwa kwanza asitishe vitu hivyo ili kusaidia ini liweze kufanya kazi yake kawaida. Pili, atapewa dawa ambazo zinazuia ukuaji wa virusi katika mwili, virusi ambavyo vinashambulia ini. Ni kweli ugonjwa huu mtu anaweza akapata na akapona bila kujua, kwa sababu ini na mwili kwa ujumla vina tabia ya kujisafisha vyenyewe. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ini lake liko sawa, hatumii vitu vyovyote ambavyo vinachangia kuua ini, ini huwa na tabia ya kuua zile seli ambazo zimeshambuliwa. Kwa hiyo baada ya muda mtu huyu atapona bila kujua kama alikuwa na ugonjwa huu au hakuwa nao. Lakini haishauriwi kwa sababu kuna dalili au kuna magonjwa makubwa zaidi yanaweza kutokana na ugonjwa huu kama hautatibiwa. Kwa mfano, ini inaweza kashindwa kujisafisha ikachangia kufa kabisa kwa ini. Kwa hiyo mtu huyo anatakiwa kupandikizwa ini, kitu ambacho ni gharama kubwa, na kwa nchi yetu sidhani kama kinafanyika kwa kipindi hiki. Maudhui ya hii siku ni kutoa elimu ya kutosha kwa jamii kuhusu ugonjwa wa homa ya ini, kwa sababu jamii kwa ujumla inauelewa mdogo sana kuhusu ugonjwa huu. Watu wengi hawatambui ugonjwa huu kwa sababu hawajapata kupewa elimu ya kutosha. Kwa hiyo maudhui ya siku hii ni kutoa elimu kwa jamii, pia kuweza kutoa nafasi ya watu kupima na kupata dawa ya ugonjwa huu.
Wanafunzi wa vyuo vikuu wanaosoma fani ya ufamasia wamekuwa mstari wa mbele kuifikia jamii na kutoa elimu juu ya afya ya mwanadamu. Katika maadhimisho ya siku ya homa ya ini mwaka huu, TAPSA wameandaa matembezi ya hisani kutoka chuo cha Muhimbili hadi hospitali ya Aga Khan, ambapo huduma ya upimaji na utoaji wa chanjo ni bure.
Ninaitwa Esther Kalinga, mwanafunzi wa chuo cha Muhimbili na ni mwakilishi wa TAPSA, ambayo labda kwa urefu TAPSA ni chama cha Tanzania Pharmaceutical Student Association, ambayo labda kwa Kiswahili ni chama cha wafamasia ambacho kinajumuisha wanafunzi wa vyuo mbalimbali vinavyotoa elimu ya afya, stashahada na shahada. Kama chama cha TAPSA tunatoa elimu mbalimbali katika jamii.
Kuna muda tumezunguka mashuleni, tumeenda mpaka Bagamoyo pia kutoa kuhusu elimu ya mabusha, lakini vile vile kama siku ya leo tunavyoadhimisha siku ya homa ya ini duniani, hivyo hivyo pia tunatoa elimu. Kama kuna siku ya leo kuna maandamano ambayo yataanza Muhimbili mpaka Aga Khan, ambapo hivyo hivyo yataandamana na pia kutoa elimu njiani, ma t-shirt yapo, kuna posters ambazo zipo, vile vile kuna elimu ambazo zinatolewa katika jamii kupitia social media kama hii, kama leo tulikuwa Mlimani, na kwenye pia social media tupo kwenye Instagram, Twitter na Facebook. Tunaitwa TAPSA MUHAS. Pale pale unaweza ukapata mafunzo kitu follow, unaweza ukapata mafunzo kuhusu huu ugonjwa wa ini. Kwa kweli wanatupokea wanafurahi kwa sababu elimu kama hizi za kiafya kwa kweli kwa nchi zetu ni chache sana, ambazo labda mnaenda sehemu fulani mnatoa elimu ni ndogo sana ukiangalia yani kwa athari tunazopata na elimu tunayopata kama wananchi. Kwa hivyo kama vile tunavyoenda kutoa elimu katika sehemu mbalimbali, wanaifurahia kwa sababu kuna kitu kinakuwa kimefunguka katika fahamu zao ambayo hawako wanafahamu. Na tukienda labda kama shule kama zile Azania, zile vizazi vidogo, tukitoa elimu fulani, wao pia wanakuwa na mwanga fulani ambao tunaamini ya kwamba wanapokuwa watu wazima ama wanavyoendelea kukua wanakuwa aware ama wanakuwa na ujuzi kuhusu kitu fulani ama ugonjwa fulani. Tunavyojua kwamba homa ya ini saizi inakuwa kwa kasi sana kuliko hata ukimwi. Kama kwa tafiti ambazo zinaonyesha kwamba ina asilimia 16 ya usambazaji wake, ukiangalia ukilinganisha na ya ukimwi ambayo ni 5.3 asilimia yake. Kwa hivyo nafikiri serikali ipe pia kipaumbele kama vile ugonjwa wa ukimwi ilivyoipa kutoa elimu, kutoa kama ukimwi wanavyotoa elimu kutoka shule za msingi. Nafikiri pia hii homa ya ini kama ni jangwa pia ama vinavyokuwa jangwa katika nchi yetu.
Wataalamu wa afya wanauelezea ugonjwa wa homa ya ini kuwa ni hatari zaidi, na hadi hivi sasa hakuna tiba au dawa maalum ya kutibu ugonjwa huu, bali watu wanapaswa kuishi kwa tahadhari na kuepuka ngono uzembe, kupunguza matumizi ya pombe, kutochangia vitu vyenye ncha kali kama vile wembe na sindano na damu isiyo salama, halikadhalika kutumia chanjo na kinga kwa wakati. Mimi ni Shaaban Maulidi, Mlimani TV, elimu kwanza.